Angalia viti. Unajua wakati mwingine unafaa, sijui kama umeshawahi fikiria na hivi viti nani huwa anapangusa. Unajua kuna vitu tu unaweza jipima. Yaani nitakuwa tu napangusi wangu viti tu, mimi nakuja tu nakaa, sikiwa safi. Kutumika. Kumtumikia Bwana hashuki kama asimama hapa sema mimi ndio Yesu, sasa nitumikie. Mtu anakuja anafanya hivi kwa kiti, anakuta kuna fumbi, na wewe uliingia ibada mapema. Anaenda kwa mwingine kama ni mkeni, ana vumbi. Watu wako kwa hii nyumba kweli? Are you serious? Kama huwezi kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo vidogo, utaaminiwaje kwa vitu vikubwa? Tunakaa mahali pachafu wakati ambapo kuna watu nyumbani mwa Bwana. Serious. Eh? Alafu tukienda kwa nyumba zetu tumepamba kwa ukuta, chini kuna carpet za nguvu, kumepambwa kwa ceiling, kumepambwa everywhere, kumepambwa kila mahali. Lakini kwa kusanyiko la wana wa Mungu unaanzia tu kwa mlango, chafu, ukiingia ndani We need to change. Hallelujah. We need to change, by the way. Waka moto. Kuna kazi nyingi. Unajua kupangusa kwenye nyumba ya Bwana is a job. Ni kazi katika huduma. Ni utumishi katika hiyo area, unatumika katika area kama hiyo. Kuna dada alikuwa anaitwa Dorcas, alifanya utumishi, kazi yake alikuwa anashona makanzu, maleso, akipatiana kwa watu wa Mungu. Angalia alipokufa, walilia kwa sababu alifanya, maanake kazi yake ilikuwa ya thamani sana. Ilikuwa kazi nzuri. Kwa kazi ya Mungu hatuwezi pigania kazi, hatuwezi pigania vyeo, kazi ni nyingi. Unajua nashangaa vile watu wanapigania vyeo kanisani. Watu wanapigania vyeo na kazi imejaa. Hata kuna kazi tu Wakenya wakija, mimi kazi yangu nitakuwa nawaongelesha Wakenya, nawakaribisha tena, nachukua namba zao, naandika hata majina yao kwa ajili ya kuwafuatilia. Si kazi katika nyumba ya Bwana. Hello. Sister Milly. Tuko pamoja Sister Judy. Huwezi sema kwamba sijapewa, ati nangojea nipewe kazi katika nyumba ya Bwana. Really, are you serious?
Hata kupanga hizi vitu bado ni cheo.
Yeah. Kupanga tu hizi viti. Kuna mtu akikupangia viti, ana experience, anapanga mpaka unasema leo kumekaa sawa sawa. Lakini wewe kazi yako unataka tu kukosoa, kukosoanga tu. Wewe ni kukuja kilichofanywa, wewe unakikosoa. Wangefanya hivi. Kwa nini hapa pamekaa kombo? Kwa nini hapa? Hiyo ndio kazi yako. Real kabisa. Jiposition mahali kufanya kazi katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kuna mtu kwa Biblia alikuwa anaitwa Kayo. Kayo alitambulika sana katika utoaji. Wakeni wangekuja kanisani, atatafuta vile watakula, vile watalala, atawasafirisha pia, atoe nauli ya kuwarudisha kwao. Alikuwa anaitwa Kayo. Alitumika kwa ajili ya mahitaji ya Paulo, mahitaji ya Wakeni, mahitaji ya waamini. Hata ukiangalia Third John, Yohana watatu, barua ya Yohana watatu ni specific kwa Kayo mpendwa. Yaani Kayo peke yake. Mtu anaandika waraka mzima kwa ajili ya mtu mmoja. Enda usome uone. Tunahitaji kuwa mfano katika nyumba ya Mungu. Unahitaji wa mfano wa kuigwa. Mtu anapokuona nitaika fulani kwa sababu ya bidii, kwa sababu ya kuwaka moto ndani yake, nitafuata, napenda anavyofanya. Je, wewe una mfano gani? Paulo ameandika kwa barua zake, andika akina Onesimo, ameandika kwa ajili ya lengo kuu akina Tito, akina Timotheo. Paulo alikuwa anaandika kwa waraka wake kuwasifu na kuwashukuru ili wawe mfano, watu wengine waone, wajifunze kutokana kwao. Hata Yesu, nilishangaa kuna wamama pia walitumika kwa ajili ya mahitaji ya huduma ya Yesu Kristo. Kuna wamama Walijitoa kwa ajili, si mama mmoja, wamama walijitoa. Wametajwa kadhaa majina yao kusimamia wale wengine waliosimama kwa ajili ya kusupport Yesu katika huduma na mahitaji ya vitu vya mwili. Haleluya. Haleluya. We are not serious. Stamili, we are not serious by the way. We need to change. Umejua familia ya muamini ni zaidi ya mchomba wako ambaye hajaokoka. Ha? Unajua ndugu yako muamini ni zaidi ya ndugu wa kusaliwa naye. Ha? Mtu anayekufundisha masuala ya rohoni, mtu anayekufundisha habari za uzima si zaidi. Ama unataka ukienda nyumbani kila siku toa makumbusho, pesa ya mila, unahitaji kuheshimu hapa, usiguse huo mti, usifanye. Wewe unataka hayo tu. Ujue mwanangu, kitoka Nairobi watu wana wivu sana. Ukuchange usiku na unapitia njia ya huko mtoni ile ile, wasituka tu ukiwa kwa nyumba. Haya ndio wewe unataka, alafu unawatambua sana hao kuliko yule anakwambia wewe ni zaidi ya uchawi. Mtu ambaye anakufundisha unakuwa na uhuru wa kuishi hapa duniani, ukiwa na uhuru, ukiwa una uthabiti ndani yako, unamuona kuwa mtu wa nyumba kabisa, alafu mtu ambaye anakuwekea hofu ndani yako umemweka kuwa kipaumbele, utaishi maisha gani? Kuna watu wakienda nyumbani wanapitianga chini nini njia za mtoni zile, na wanaingia, unastuka tu aliingia yuko. Sisemi ukisafiri usiku ni mbaya, sisemi ukipitia hiyo njia, lakini kama unafanya hivyo kwa lengo kwamba wasikuone kwa sababu watakuroka, alafu siku ya kutoka unasikia mama anakwambia usiseme ukienda, haufai kujua, wasitukie tu umeshaenda. Haya ndio watu wanataka. Unahitaji kutambua kusanyiko la waamini zaidi. Haleluya! Hao ni zaidi, hao ni zaidi. Kanisa lifike mahali watu wasimame kwa ajili ya ndugu wenzao. Dhihirisha pendo. Si kwamba una upendo, una upendo lakini hautaki kuondoa upendo, fanya kazi. Dhihirisha pendo la Mungu kwa wenzako. Si swala la kusema na kupenda mdomoni, si maneno matupu. Yohana alikataa hiyo. Unaona ndugu yako ana njaa ya mambo ya kawaida tu, wewe unachiweza, alafu unamwambia wewe nenda tu kaote moto, Mungu atatenda. Ni mzuri. Kama una uwezo mpe. Kuna watu wengi kusema ukweli kabisa wanasikia ndani ya mioyo yao kwamba fanya hivi kwa ajili ya mtu fulani, lakini anasema ai, hii inaweza kuwa sauti ya Mungu kweli? Hii sidhani kama ni sauti ya Mungu. Unataka sauti nyingine ipi? Ama unataka kusikia kwa masikio, Sister Agnes, mimi ndio Mungu. Unamwona ndugu fulani, enda ufanye kwa ajili yake. Leo nimemsikia Mungu. We need to change. Huduma ya Yesu si kama kazi zetu. Huduma ya Yesu lazima tuwe na mzigo ndani yetu, sio msembe msembe. Haleluya! Lazima tuwe na mzigo kwa ajili ya kumtumikia Bwana, si watu wasembe wasembe, si watu wasembe wasembe. Nasema hivi, lazima tuwe na mzigo ndani yetu, sio watu wasembe wasembe. Tuwe na mzigo ndani yetu kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Tuwe na mzigo ndani yetu, tuwe na mzigo ndani yetu. Romans chapter 12 from verse 1 mpaka 12. Andika Warumi 12:1 mpaka 12. Na sitasoma lakini nitanukuu vipengele. Lakini ukisoma utaweza soma yote. Warumi 12:1 mpaka 12. 12 inasema hivi: Tulisoma 11, 12 nasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. So katika muktadha ni vipengele vya nyuma na vipengele vya mbele tunavyosoma. Katika muktadha tunaona kwamba Paulo alikuwa anazungumzia ibada kwa Mungu anaposema basi, number 1, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. So kwenye muktadha issue kwenye muktadha tunaona Paulo alikuwa anazungumzia ibada kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ukiendelea namba 3 utasikia kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu aliyomkawia kila mtu kiasi cha imani. So ukiendelea, Paulo alikuwa anajadili kuhusu namna kutoa ibada kwa Mungu. Haleluya. Namna kufanya ibada kwa Mungu. So katika muktadha issue ilikuwa ni kuhusu ibada. So number 12 kuna issue ya maombi. Haleluya. Anazungumzia issue ya maombi. So lengo lake anafundisha kuhusu utumishi. Haleluya. Maana katika kuomba ni utumishi. Kuomba kwako unaomba kwa ajili ya kanisa, unaomba kwa ajili ya watumishi, unaomba kwa ajili ya injili ipate kibali, ipate upenyo. Unaomba kwa ajili ya waamini wenzako. Haleluya. Haleluya, sema amen. Haleluya. So ni alikuwa anazungumzia kuhusu utumishi. So katika muktadha amezungumzia kumtumikia Bwana katika maombi. Haleluya. Haleluya. Amezungumzia Paulo anasema hivi katika muktadha amezungumzia kumtumikia Bwana katika maombi. So kuna kumtumikia Bwana katika maombi. Kuna kumtumikia Bwana katika maombi. Maana unapoombea wenzako kuna maneno unasema kwa ajili ya maisha yao. Amesema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kusali, mkidumu. So tunafanya kwa ukarimu, ni kuhudumia uhitaji, kuangaliana sisi kwa sisi, kutoa kwa ukarimu kwa ajili ya wenzako, kutoa kwa ukarimu kwa ajili ya mchungaji wako au viongozi wanaokuongoza kwa mambo ya roho, kutoa kwa ukarimu juu ya kanisa lako la mahali. Pia amezungumzia kutoa katikati ya ndugu. Maanake tunahitaji, unajua tuko katika, ukisoma katika muktadha, hebu sikia mimi nimesemaje, sisomi yote. So ukisoma utashangaa ametoaje mambo ya kutoa. Namba 9, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lile lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji. Umesikia? Kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu. Haleluya. Katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Anaposema kukaribisha wageni ni wale ambao wanakuwa wamekuja kanisani, si kwa yani mtu ambaye maybe wageni, unaelewa, kuna wageni ambao wamekuja tayari wameokoka, wamekuja leo kutembea. Kuna wageni ambao mtu amekuja leo anataka tu akisikia injili ataokoka leo. So tunakaribisha wageni. Haleluya. Tunakaribisha wageni. So amezungumzia katika muktadha, amezungumza pia kuhusu kutoa Ajili ya ndugu, kutoa kwa ukarimu kwa ajili ya ndugu. Maanake ni kutoa katikati ya ndugu. Na pia amezungumzia kuhusu kuheshimu waamini wengine. Si kama unaandika, hiyo ndio kutumika. Sio unangojea kutumishi mwingine, utautoa wapi wewe? Kama uandiki unangojea somo la utumishi, wewe unangojea sasa utatoa wapi utumishi? Kutumika kwa roho. Nimesema hivi kwenye mkutadha, lengo la Paulo alikuwa linahusu kuhusu utumishi. So katika mkutadha amezungumzia kumtumikia Bwana katika maombi. Sijui kama umeandika. Alafu amezungumzia ukarimu. Ukarimu ni kumtumikia Bwana. Amesema namba 13, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu. Si kama tunapata. So ukarimu katika kumtumikia Bwana maanake ni kuhudumia uhitaji na kuangaliana sisi kwa sisi. Maanake ni kufanyaje? Ni kuhudumia. Anapozungumzia kwamba kufuata ukarimu, maanake kufuata ukarimu ni kuhudumia uhitaji na kuangaliana sisi kwa sisi. Ni kuhudumia uhitaji uliomo kanisani. Kuna ndugu ana nini, anahitaji rent, anahitaji kitu fulani, tunahitaji kuhudumiana. Tunahitaji kuhudumiana. Hello, I say kwenye kanisa, I say, hebu niseme tu kweli, kwenye kanisa watu wa Mungu ufai, maana wewe sisi watu wa rohoni, sisi ni watu wa roho, si ni kweli? Sisi ni watu wa rohoni, si ni kweli? Haufai mpaka usikie huyu ndugu amekuja kwako amekwambia usimame na yeye ndio umsaidie. Unahitaji wewe mtu wa rohoni, kwani siwezi angalia huyu ndugu nijue ana uhitaji? So nahitaji kufanya pasipo yeye kuniambia nisimame na yeye. Haleluya. Huo ndio kufuata ukarimu. Tunaangalia mahitaji ya watu kanisani. Si swala la kungojea ataniambia ndio nifanye. Ni swala la kufanya kwa sababu mimi ni mtu wa rohoni, nashuhudiwa ndani yangu kwamba ana uhitaji fulani, nahitaji kusimama na yeye. Haleluya. Haleluya. Bwana, kanisa likifika hapo kama tutafuka hapo tumepona. Tukifuka hapo tumepona. Je, kuna mtu anasema anasikia moyoni sister fulani anahitaji, lakini anasemaje? Kwani hana mdomo wa kuzungumza mpaka yeye mwenyewe ajilete azungumze kwangu ndio nifanye. Are you serious? Uko na Roho Mtakatifu ndani yako kweli? Tunaangaliana sisi kwa sisi. So tunahitaji kutoa kwa ukarimu. Kutoa kwa ukarimu, angaliangi makosa ya watu. Unatoa kwa sababu wewe ni mtoaji. Haleluya. Kuna watu watoaji, by the way. Mimi nimekuwa kwa kanisa tangu nimekaa kwa wokovu. Nimekutana na watu wanaitwa watoaji. Kuna watu watoaji. Kuna watu wanatoa ndukumazi. Kwenye hudumu utakutana na watu wanaitwa watoaji. Yaani kuna mtu ni mtoaji. Hata unaweza shindwa. Yaani huyu ndugu, yaani unaweza kaa chini ukajiuliza huyu ndugu pesa zake hakuna kazi ya kufanya. Anakuwa yani akitoa kwa kanisa, yani ikifika kwa kanisa yeye yani haoni kama ni kitu. Anamwaka kama kumwaka. Na unataka kuniambia unachofanya kwenye huduma kinaenda bure? Hakiendi bure. Unasababisha mioyo nyingi. Umeshawahi jua, wacha niseme mchungaji anataka kusafiri aende Mombasa kuhubiri Injili. Ukatoa pesa yako kwa ajili ya nauli. Ujue umanake umeshiriki kweli ya Injili pamoja na yeye. Haleluya. Wewe unakuwa umeshiriki kuhudumia mioyo ya watu ambao anaenda kuwahudumia kule. Kuna watu ni watoaji. Ikifika kwa suala la mambo ya Mungu, haangaliangi nyuma. Anafanya mpaka yani, and by the way, si somo letu leo kuhusu utoaji, lakini kwenye kutoa muamini hahitaji kukoma kutoa. Kwenye huduma, yani uhitaji kusema mimi nilikuwa nimeshatoa mafungu la 10 hapo nyuma ndio kulikuanga. Wewe wakati wa mafungu la 10, kama umeshatoa fungu la 10, mtu anasema mimi nimeshatoa. Nimeshatoa. Kwa sababu fungu la 10, yani kwani wanatoanga mara mbili, mimi nimeshatoa. Bwana, muamini anahitaji kutoa Kama mahitaji bado inaendelea, anatoa. Kama bado yako mpaka, yani kitakacho kusimamisha kutoa ni kwa sababu hakuna mahitaji. Na swali linabaki, je, kwenye kanisa kuna wakati mahitaji itakoma? Hakuna siku mahitaji itakoma kanisani. Believe me, soma nyaraka. Enda usome nyaraka. Hakuna siku kanisa litakosa mahitaji. Haleluya. Hakuna siku. Hakuna siku. Na kuandaa mapema kwa ajili ya mbele. Huku mbele unaenda utakutana na watu tofauti tofauti. Utakutana na watu tofauti tofauti. Na unajua kile Mungu akitaka kubariki watu, anatili na kitu kinaitwa uchoyo. Anashughulikia uchoyo. Maana mtu akipita akishinda kitu kinachoitwa uchoyo, maanake yeye kusimama na ndugu wenzake kwenye huduma haonangi ni big deal. Itakuwa ni rahisi. Haleluya. Lakini mtu mchoyo akifika kanisani ndiye anafika leo. Yaani umeshaijua hata sadaka zako nafaa upange ukiwa kwako kwa nyumba, siku kanisani. Hadi kanisani ndio unaanza kufikiria kuna makosa nimefanya. Huku nilikuwa na 500, huku kuna ma 50 ndani mamia. Sasa nitatoaje? Mtu anapiga hesabu, nitafanyaje? Maana akiingisha tu hivi, aanza kupakulia ndani, alafu afunika atoe, atakuta ametoa 1000. Na ukitaka kujipima, je, ukitoa hiyo 1000 uone vile utaumia. Nimefanyaje mjinga hii? Oh, ikija kwa suala la pesa kuna shida. Ana mfukoni one. Sasa 50 ni ipi? 50 ni Unajua kuna mtu anaweza si ana pesa, anazo lakini shida hajatenga, atatoka kama hajapeana chochote kanisani. Shida tu kwa sababu hakuwa ametenga kando.
Ama maybe ana change ya 50 ama ya 100.
Ana change ya 50 ama 100. Sasa kutoa 200, 500. Na mmoja akifanya mistake akatoa 200 wiki mzima, hata kuja ibada za jioni hata waitoa, na ikizidi hata Jumapili ijayo hatatoa, kwa sababu yani anasema hii itakava mpaka mwezi mzima. Ujo utaisha lini? Unahitaji kabla kutoka kwako, unapanga sadaka yangu leo nahitaji kutoa kwa ajili ya Unajua, kando na sadaka, kwani hakuna mahitaji mengine? Hata licha ya mahitaji, kuna watu tu kanisani unahitaji tu kuwajenga, si ni kweli? Leo niliona nani kiatu chake si nzuri, nitampa 500, next month nimpe 500, aenda nichomoe kiatu moja. So unapanga tu ukiwa kwa nyumba, wakati unakuja kila kitu kiko in order. Haleluya! Kuna mahitaji ya rent, unapangia kwa nyumba. Ndio sababu ukikuta wahubiri ambao wanachua wanakuambia ya najua tu kuna 200 hapo imebaki kwa mfuko, unafikiria kutoa, lakini roho nyingine inakwambia usitoe. Nakwambia hiyo roho inakwambia usitoe, nataka uwe maskini. Unasikia nyingine inakwambia toa, hiyo inayosema toa Mungu. Unakuta umetoa 200 yako, hata fare kurudi una, kwa sababu ulingojea kufanywaje? Kutanganywa na kushawishika, kushawishiwa. Lakini kama utafanya kwa sababu wewe ni mtu ambao umejaa mpangilio wako, haleluya, utaishi tu vizuri. Haleluya. Tunahitaji kutoa kwa ajili ya ndugu. Tuwe wakarimu, tuwe wakarimu, tuwe wakarimu. Kanisa linahitaji lijae upendo, yani upendo uko utoke, yani utoke kabisa, utoke nje, kuonekana kwa wengine, kuonekana kwa wengine. So anazungumzia pia tumesema kutoa kati ya ndugu, na pia ameandika kwamba, na pia katika muktadha amezungumzia kuheshimu waamini wengine. Paulo amezungumza kama heshima, kama utumishi. Heshima ni utumishi watu wa Mungu, kuheshimu tu wengine.
Unajua kuna waamini hawaheshimu wengine. Hata hawezi kukusimamia kiti ukae. Hana heshima kabisa. Paulo anasema na kuwaheshimu ndugu, tuwaheshimu wengine. Tumu katika heshima. Haleluya. Kwa mtu wa heshima, kwa mtu wa heshima. Unajua mtu wa heshima hata anapozungumza kwa mwenzako utajua ana heshima. Haleluya. Kwa mtu wa heshima. Kwa mtu wa heshima. Sister Milia amekufanyia kitu, Sister Akia amekufanyia kitu. Muone kuwa mtu wa dhamana. Haleluya. Haleluya.
Yes.
Ndio umeshawahi ona, anapeana tu mfano. Unaweza kuta mtu kimbariki namna anavyochukua, anachukua, ana appreciate, ana appreciate. Kuna ndugu mmoja miaka ya kitambo, huyo ndugu nilimbariki na 20. Unajua 20 shillings zilikuwa nyingi hapo nyuma. Ai, jamaa alishukuru bwana. Jamaa alishukuru yote mpaka na kuniombea. Niambie next time kama ulikuwa umekwama kwa zingine hutatoa, ni yeye amekwambia utoe, kwa sababu tu kila ameonyesha kwako, amepokea hicho kidogo kwa moyo wa ukarimu, yani kwa moyo wa furaha, amefurahi mpaka anasema wacha nikuombee, wacha nikuombee. Only 20 shillings. Nasi unajua wengine wakipewa ni kama ilikuwa lazima apewe. Haleluya. Heshima idumu kanisani. Inaitwa vitu vidogo vidogo, lakini ni utumishi by the way. Kuheshimu waamini wenzako ni utumishi. Maanake tunahitaji kuwa na nia moja. Sema nia moja. Tunahitaji kuwa na nia moja, nia moja. Hizi zote amezungumzia kama kumtumikia Bwana. Andika, andika kwamba haya yote amezungumzia kama kumtumikia Bwana. Haya mambo yote Paulo amezungumzia kama kumtumikia Bwana. Sasa unaweza ona kumbe kumtumikia Bwana si big deal vile ambavyo watu wanakuwa wamefundishwa. Ukitaka kumtumikia Bwana sijui nini, utoe sadaka inayoumiza. Ni mambo tu ambayo kanisa linajizoesha na yanakuwa rahisi. Wafilipi 2, nafikiria tukichambua hii Wafilipi 2 maybe tukwamia pale. Tukuja next, acha tuone kidogo. Wafilipi 2 kuanzia 6. Nataka tuchambue kitu hapo. Andika Wafilipi 2 chapter 6 from mpaka verse 9. Anasema hivi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Hapo uelewe leo, tutachambua hapo leo. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Akamkirimia jina lipitalo kila jina. Verse 6. Verse 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. So verse 6 anaongelea Kristo kwamba alikuwa katika namna ya Mungu. Anza kuandika by the way. Number 6. Tuko kwa number 6. Number 6. Paulo ameandika hii barua wa Filipi. Paulo anasema hivi, number 6 mstari wa 6, anaongelea Kristo alikuwa katika namna ya Mungu. Yaani alikuwa Mungu ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. So Paulo anasema kwamba anaongelea kwamba Kristo alikuwa katika namna hapo mwanzo alikuwa katika namna ya Mungu, yaani alikuwa ni Mungu. Kristo alikuwa ni Mungu. Watu wengi wanasema Kristo si Mungu, si Kristo tu ni mwana, si vitu vya ajabu. Kama hujafikia mahali kujua Kristo ni Mungu, bado hujaokoka, uko mbali sana. Wokovu wako uchunguzwe bwana.
So Kristo, manake Paulo anamaanisha kwamba Kristo alikuwa katika namna ya Mungu, yaani alikuwa ni Mungu. Manake Yesu Kristo hakupoteza uungu wake wa kuwa Mungu alipokuwa mtu. Andika kwamba kwa hivyo, au maana yake Paulo anamaanisha kwamba Yesu Kristo hakupoteza uungu wake wa kuwa Mungu alipokuwa mtu. Yesu alipokuwa mtu hapa duniani hakupoteza. Yesu Kristo hakupoteza uungu wake. Hakupoteza uungu wake wa kuwa Mungu alipokuwa mtu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. So kule kuwa mtu ni fomu nyingine. Andika kwamba kule kuwa mtu, yani kwa Kristo kuwa mtu, hiyo ilikuwa ni another form. Ilikuwa ni another form, ni form nyingine. Lakini asili yake yeye alikuwa ni Mungu. Andika hivyo kwamba kule kuwa mtu ni form nyingine. Kule kuwa mtu, yani kwa Kristo kuwa mtu ilikuwa is another, ilikuwa ni form nyingine, another form. So lakini asili yake yeye alikuwa ni Mungu. Maanake Yesu alipokuwa duniani alipatili, aliingia kwa another form, lakini bado alikuwa ni Mungu. Asili yake ilikuwa ni Mungu. Ama niongeze 100 kwa 100. Hakuwa Mungu nusu, alikuwa Mungu kabisa 100 kwa 100. Maanake alikuwa mtu yule yule, ameonekana katika fomu nyingine. Yaani mtu yule yule ni yule yule ambaye amekuja katika fomu, yaani kama mtu anakuja kwa fomu nyingine, lakini ni yule yule, ni yule yule, asili yake ni ile ile. Ni kama tuseme tumefundishwa asubuhi, fundisho vizuri vizuri sana, ndugu Charles amebarikiwa sana. Maandiko yanasema mti muovu huwezi zaa matunda mema, haleluya, au matunda mazuri. Hata ukajipretend vipi, hata ukajifanya vipi, huwezi ukazaa mema. Kwa sababu ya nini? Ya asili ulio nayo. Utasaacha mazuri wakati ambapo asili yako bado ni ya ubaya. Maanake hawezi akasalisha matunda mema kwa sababu ya asili yake. Kwa sababu ya asili yake. So kile ambacho kinaonekana katika vitabu vya kuanzia Matthew mpaka Yohana ambavyo leo vinaitwa vitabu vya Injili ni Mungu kama mtu. Na Soko ameandika ya kwamba kile ambacho kinaonekana katika vitabu vya kuanzia Matthew mpaka Yohana ambavyo wanaviita vitabu vya Injili ni Mungu kama mtu. Uandike ni Mungu kama mtu. Ni Mungu kama mtu. Yaani ni Mungu ambaye ni mtu. Ni Mungu ambaye ni mtu. Kinachoonekana katika vitabu ambavyo vinaitwa vitabu vya Injili ni Mungu kama mtu. Ni Mungu kama mtu. Au naweza sema yani ni Mungu ambaye ni mtu. God as a man. God as a man. God as a man. God as a man. Alafu endelea kuandika kwamba Yesu hakupoteza uungu wake. Yesu hakupoteza uungu wake. Yesu hakupoteza uungu wake. Yesu hakupoteza uungu wake. Andika kwamba ndio sababu Paulo anasema alijinyenyekeza. Alijinyenyekeza. Mstari wa 8 anasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Hebu sikia kitu. Alipoonekana, nataka uone hizi quotes. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Yaani alionekana kama ana umbo kama la nani? Mwanadamu. Anasema alijinyenyekeza akawa mtii. Unaona, alijinyenyekeza. So nini ambacho Mungu alifanya? Kujinyenyekeza. Haleluya. Alijinyenyekeza. Paulo anasema alijinyenyekeza. Anasema alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu. Alipoonekana ana umbo kama, akafanyaje? Akajinyenyekeza. Akajinyenyekeza. So kunyenyekea kwake alionekana kama si Mungu. Haleluya. Wakati yeye ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Manake anasema alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu. So manake sio mwanadamu bali amejinyenyekeza. Manake si mwanadamu lakini amefanyaje? Amejinyenyekeza. Akaonekana kweli ni mwanadamu. So akawa mwanadamu. Lakini kwa asili Mungu ni roho, ama sio hivyo? Kwa asili Mungu ni roho. So hebu sikia, huwezi kuwa mnyenyekevu wakati ungali katika hali yako. Si kama umeandika. Si kama umeandika. Nasema hivi. Huwezi kuwa mnyenyekevu wakati ungali katika hali yako. Huwezi kuwa mnyenyekevu wakati ungali katika hali yako. Yaani Yesu alipokuwa duniani hakutumia uwezo wake wa kukua Mungu au mamlaka yake yote. Andika kwamba yani Yesu alipokuwa duniani, Yesu alipokuwa duniani hakutumia uwezo wake wa kukua Mungu au mamlaka yake yote. Hakutumia. Hakutumia uwezo wake. Hakutumia uwezo wake wa kuwa Mungu. Yesu alipokuwa duniani hakutumia uwezo wake wa kukua Mungu au mamlaka yake yote. Au mamlaka yake yote. Huo si unyenyekevu. Wakati ambapo Yesu amekujiwa na wale wakora, Yesu, mnamtafuta nani? Si walisema Yesu wa Nazareti ama Yesu? Kusikia tu wakaanguka chini, eh? Pia. Yesu aliwaambia, amu nafikiria sina uwezo wa kufanya nini, si kuita, eh? Kuita. Haleluya. Asante. Oh, iko umekubali. Yesu aliwaambia ama wanaona hawana uwezo wa kuita nini jeshi la malaika. So maana yake Yesu alikuwa asante. Shika hiyo nini, shika nini hizo waya hizo, yes. Yes, hapo. So Yesu alikuwa na uwezo, angefanya chochote. Asante. Yes. Hallelujah. So Yesu hakutumia uwezo wake wote. Ndio sababu Wayahudi hawakumtambua yeye ni nani. Hallelujah. Wayahudi hawakufanya nini? Hawakumtambua. Hata wakati walisumbuana na Yesu, mpaka wanamuuliza, Bwana, si tuambie tu wewe ni nani mambo yaishe. Wewe tuambie tu wewe ni nani mambo yaishe. Wacha kutupeleka huku na huku. Tuambie mara moja. Walisumbuka akili. Huyu mtu ni nani? Huyu haeleweki huyu. Anakaa Masihi, anakaa nabii, anakaa sijui nani, tutamuita nani huyu mtu? Anakaa mara huku. Mtoto wa carpenter. Alikuwa seremala hata Yesu, by the way.
Alifanya kazi ya baba yake useremala. Itakuwaje Mungu mzima mzima na cheo chake atoke mbinguni alafu akuja kufanya kazi ya carpenter? Itawezekanaje? Hebu angalia mama yake Mariamu na Yusufu hawa, hata hiyo ndoa haieleweki. Yusufu ni kama tulimsikia akisema hiyo mimba si yake. Itakuwaje? Huyu ni Mungu anakaaje? Kwa utendaji wake kazi, anaponya viwete, anatembea vipofu, anaona, anafufua. Lakini sasa tukiangalia background yake hastahili hicho cheo kabisa. Mtu anauliza, je, Nazareti kutatoka kitu kizuri kweli? Angalieni mchi ambaye ametoka, mchi mdogo sana. Hapana, huyu si Mungu huyu. Mpaka Yesu akafika mahali akawauliza wanafunzi, nje wanasema mimi ni nani? Je, na nyinyi mnasemaje? Haleluya. Na nyinyi mnasema mimi ni nani? Unaona vile Yesu alichallenge.
Hicho mchezo nao kinawachanganya.
Yeah. Walishangaa sana, yani aingia akilini, Mungu anafaa kae kweli kama huyu mtu kweli? Ndio sababu mafundisho mengine yalikuja wakati ule yaliyokuwa yanasema kwamba Mungu ni roho na hawezi akafanyika mtu. Maana yeyote anayekataa kwamba Yesu si mwanadamu ama Mungu hakuja katika fomu ya mwanadamu, maanake hakuna wokovu. Maana kama Mungu hakuvaa mwili, basi wokovu tutapata wapi wokovu? Ililazimu yeye kuvaa mwili afe kama mwanadamu. Haleluya. So ilichanganya watu. So kumbe tunapata point kwamba kumbe ukinyenyekea watu wanakosa kukutambua. Haleluya. Kunyenyekea watu watakosa kukutambua, watakuona ueleweki. Lakini hivyo ndivyo standard Yesu ameweka ya unyenyekevu. Ya unyenyekevu. Ni kama mfano, nimetuma ndugu Joshua aende afanye aende kwa jina langu, akaenda akafanya mambo ya ajabu kabisa. Halafu mimi nikifika hapo nasema yule mnahitaji kuheshimu si yeye, ni mimi. Alifanya kwa mamlaka yangu, mimi ndio nilimtuma. Hata hicho kitu unaona mimi ndio nilimpatia. Hiyo nguo amevaa, ameng'ara, imevaa heshima. Haistahili. Haleluya. Kama umempa suti, hiyo suti imempa sifa, imempa nini, heshima. Wewe kama ni yako nyenyekea. Acha kusema hicho kitu ni cha kwangu hicho. Utakuwa wewe si mnyenyekevu, ni kiburi hicho. Haleluya. Unajua kuna watu kama hao. Amekupea suti ama nguo yenu vitenge, mnaenda kwa ukenini, alafu kila watu unasikia tu hii kitenge ni kizuri bwana. Ayo mama amevaa kitenge kizuri. Kwenda. Mimi ndio nimemkopesha tu atumie kidogo alafu anirudishie. Like, ama kama mimi ndio nimempa pesa hata nikamwambia tulipoenda kununua nikamchakulia hivi. Mimi ndio nilichakua hivi. Pesa nikampatia. Kweli. Ndio sababu Yesu hakufanya mambo kama hayo. Haleluya. Yesu alibaki kuwa mnyenyekevu mpaka akakosa kueleweka katika maisha, katika mioyo ya watu. Leo bwana, wewe nyinyi mna heri by the way. Mna heri. Kuna watumishi mimi nimewaona na macho hivi. Ndugu Joshua, ukija kusimama hapa, unahitaji useme tunamshukuru baba wetu wa kiroho. Baba wetu wa kiroho yuko kwenye nyumba, amefika. Yaani utacho unaelewa? Hata wakati utakuwa unamkaribisha baba wenu wa kiroho, unafaa useme leo ni tunataka tumkaribishe baba wa kiroho. Tumpe heshima zake. Yaani mpige makofi, mruke nini, ndio atokee pale tena pole pole, yaani ndio mpige makofi zaidi. Kuna watu na usipofanya hivi atakuchukia, mwishowe akung'oe pale. Mimi nimeona watu na macho hii yangu hii. Penda sifa. Ukihubiri bila kumtajataja, wewe utakuwa unapata nafasi ya kusimama pale. Sasa maji utatembea, utasikia hii maneno. Siku moja utakuja kukutana hii mambo, utakuja kuniambia kweli nilisikia ukisema. Nilisikia. Kuna watu. Sasa ukikaa chini yake kama una hiyo asili yako ndani ya kusifu sifu watu, kusifu sifu watu, wewe ujue tu kwamba hata kama una utumishi ndani yako utakaa huko nyuma, tulianga huko nyuma.
Wale ambao wanampa sifa na kumwita baba wa kiroho. Ati tumkaribisha mtumishi wetu ndugu Joshua. Unaniita ndugu? Mimi ndugu yako. Hata una tabu kuita mtu.